Kataba amil li Umar ibn al-Khattab, akamwandikia barua Umar ibn al-Khattab, akamwambia katika barua ile, inna hahuna qauman, hapa nilipo mimi kuna watu wanafanyaje? Asema yajtami'una, watu ambao wanakusanyika. Wanapokusanyika wale watu, yad'una lilmuslimin, wanaombea waislamu dua. Watu wanaitana, wanakusanyana, jamani kesho tukutane. Najtami ala madha? Najtami ala dua. Nad'u liman? Nad'u lilmuslimina, yad'una lilmuslimina walil amir. Wanaomba dua kuombea waislamu na kumwombea amir, kiongozi wa waislamu. Umar ibn al-Khattab akajibu, akaregesha jawabu ya barua, akamwambia an aqbil ilaina wa aqbil ma'aka alqawm, au aqbil bihim, njoo kwetu. Ukishapata barua hii report, uje hapa kwangu. Wa aqbil ma'aka alqaum, na uje nao hao watu ambao umewataja wanafanya hivi na hivi na hivi, uje nao. Barua ikafika kwa yule amil. Alipopata barua, an aqbil, njoo, wa aqbil ma'aka alqaum, na uje na hao watu kule kwa Umar ibn Khattab Madina. Akawaambia jamaa, twendeni, twaitwa, kuna nini tutakwenda kujua kule mbele. Alipofika kwa Umar, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala lilbawwab, akamwambia yule bawabu wake wa mlangoni, amwambia a'idda li sautan, nitayarishie bakora. Falamma dakhala alayhi alqaum, walipoingia tu jamaa wale, akaingia yule amil akamtambua, haya huyu ni yule amil aliyemtuma aliyeandikia barua, amwambia kaa huko. Akakaa yule amil. Falamma aqbala alqaum, jamaa walipoingia, aqbala ala amirihim darban bisawt, akaanza na yule amiri wao, yule kiongozi wao, darban bisawt, kuanza kuwatandika moja baada ya moja, tandika bakora, haujajua kuna nini. Limadha ikhwan, tidaa fi din, mnazusha mambo katika dini, hamna, hayamo katika dini. Umar bin Khattab katika nafsi yake anasema, sisi wanafunzi wa Mtume alayhi salatu wasalam, sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mambo haya hatuyajui, hamna. Kwa hivyo huu ni uzushi mumeuleta katika dini. La yujad fi din. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Si sawa na ni makosa waislamu kukusudia kukutanika kuomba dua, kukusudia la yajuz, bid'a fi din.
Fahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.